Sio tu kwenye kukosoa, bali mtu akifanya vizuri na kwenye kusifia inabidi apewe sifa zake. Harmonize, maandalizi ya album yamekaa vizuri sana, na tutegemee pia kuona huu mwendelezo ambao amesha to prove kwamba hata kolabo kati ya yeye na Burna Boy Grammy katika album kuna uwezekano pia ikawepo, na tarehe 4 ya mwezi wa 9 kila kitu kitakuwa released na Watanzania pamoja pia na Wakenya na sehemu mbalimbali wataona nini ambacho Harmonize ameweza kukiandaa. Kwa hii meantime ambayo alikuwa amegombana na Kajala, akajipa time na kufocus kwenye maandalizi ya album, na haya ndio matokeo ambayo tunaenda kuyaona baada ya Harmonize kuachia kionjo na kuachia ngoma ya Beautiful. Kila mmoja ameona maandalizi na namna ambavyo Harmonize ameweka investment na focus kwenye album yake. Sasa tulizoea kumsema, kumtukana na kuzungumza kwamba Harmonize kuna level ilibidi pia aweze kuifocus ili mradi pia aweze kwenda kimataifa, na this time anaenda kuprove na kuwaambia watu kwamba kila kitu kinawezekana, namna ambavyo alisemwa na Watanzania. Sasa anaenda kuwaambia kwa vitendo kwamba maandalizi ya album ambayo alikuwa anafanya ndo hayo, na matokeo yake tumeshaanza kuyaona. Bonge moja la ngoma kwenye Beautiful ambalo Harmonize ametisha kuanzia audio mpaka video, bonge moja la video. Na kama tutakuwa tunashindana katika zile video za mwaka, yani I say tuache tu unafiki, video ya Harmonize na video ya Mbosso sasa hivi miongoni mwa wasanii ambao wanaachia video kali sana, tuache tu unafiki, Mbosso Khan na Harmonize. Yani hapa haina haja kupepesa macho wala kupendelea upande fulani. Diamond anachia ngoma nzuri na anachia video kali, lakini tuende kiuhalisia kitanzania na kibongobongo. Sasa hivi video zinazofanya vizuri ni video ya Beautiful ya Harmonize, lakini pia na video pia ya kaka yetu Mbosso Khan ya Buku Jelo. So nafikiri ni muda na wakati wa kuwapa sifa zao hawa watu wawili kabla hawajafa, lakini tuendelee kumwombea kwa hii collaboration ambayo Burna Boy Grammy amepewa na Harmonize. Ukiangalia miaka ya nyuma kulikuwa na urafiki mzuri kati ya Harmonize na Burna Boy, na hata sababu pia ya Burna Boy kuja Tanzania kama alivyodai yeye Harmonize kwamba ilikuwa ni yeye walikuwa na project ya kufanya pamoja, lakini mwisho wa siku Diamond akaingilia kati na yeye akawepo kwenye ile collaboration ambayo tuliona walikuwa watatu, Harmonize, Burna Boy lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini kwa hii nafikiri tutegemee kuona ubunifu na creativity ya hali ya juu ambayo Harmonize anaenda kuionyesha ili mradi kufikisha muziki wake kimataifa. Sasa kwa wale mashabiki wa Harmonize, nafikiri tukutane kwenye comment section kwa ajili ya maandalizi ya album, lakini pia na kuiombea album iweze kufanya poa na maisha mengine yaweze kwenda kama kawaida. Hii hapa ni HatuboiMedia, it's your favorite Young King Hustlerman Talent, and this is how we do.